Tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 usiku ulikuwa ni usiku uliotawaliwa na majonzi, masikitiko pamoja na huzuni kwa wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo. Sio wafanyabiashara tu pekee, bali pia ndugu jamaa na marafiki wa wafanyabiashara hawa, kwa sababu wafanyabiashara hawa kupitia kipato chao hakika walikuwa ni tegemezi kwenye familia zao. Lakini pia haikuwa majonzi tu kwa familia, hata serikali, kwa sababu wafanyabiashara hawa walikuwa wanalipa kodi. Kwa hiyo kuteketea kwa bidhaa zao katika soko la Kariakoo kulisababisha pia hata kipato ambacho serikali ilikuwa inakipata kupitia kodi za wafanyabiashara kupungua. Kwa hiyo tunaweza tukasema ilikuwa ni huzuni kwa Tanzania kwa ujumla, lakini pia hata Afrika ya Mashariki na Afrika kwa ujumla, kwa sababu soko hili la kimataifa linahudumia pia watu wengine ama wafanyabiashara wengine kutoka mataifa mbalimbali. Baada ya soko hili kuungua moto na majonzi kutawala, serikali ikaanza mchakato wa kuhakikisha kwamba soko hili linakarabatiwa. Lakini hapo ikaibuka idea ya kwamba sio tu kukarabati soko, lakini pembeni yake kwa nini lisijengwe pia soko jingine jipya? Uamuzi ukafanyika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akanukuliwa akisema ya kwamba anakwenda kuwafuta machozi wafanyabiashara kwa sababu kuna fedha zimetengwa ili kuhakikisha kwamba soko lililoungua linakarabatiwa na kuwa kama jipya vile, lakini pembeni yake linajengwa soko jipya la kimataifa, na hakika hilo limefanyika na linaelekea kukamilika. Leo na ripoti kutoka hapa katika soko jipya la kimataifa la Kariakoo. Nipo ghorofa ya 8 juu kabisa. Ni jengo ambalo lina ghorofa 8. Kuanzia chini kuna parking, lakini pia kuna floor kadhaa hapa katikati hadi huko ambako sasa hivi nipo. Tumefika hapa ili kukuonesha hali ilivyo, lakini kubwa hasa kukuonesha maendeleo ya ujenzi. Mpaka sasa ukarabati umekamilika wa soko lile ambalo liliungua, lakini pia ujenzi wa soko jipya pembeni yake nao unaelekea kukamilika. Kwa ujumla ukarabati na ujenzi wa soko jipya umefikia 93%. Ni 7% tu zimesalia ili kila kitu kiweze kukamilika na hivi karibuni soko hili liweze kuzinduliwa. Na nikukumbusha tu kwamba hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila alinukuliwa akisema pale ambapo kila kitu kitakamilika, basi rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakuja kuzindua soko hili la kimataifa. Tunasema ni soko jipya, lakini pia soko la zamani limekarabatiwa, kwa hiyo linaonekana kama jipya pia. Tuko hapa ili kuonesha muonekano wa picha za chini, lakini pia muonekano wa picha za juu za drone, namna ambavyo soko hili linaonekana, maeneo mbalimbali ambayo wafanyabiashara watafanya biashara zao katika soko la zamani na hata soko jipya, vizimba vya biashara, lakini pia ni soko ambalo lina vitu vya kipekee ukilinganisha na soko lile ambalo liliungua. Unafahamu, wanasema ukikanyaga jani hata unapoona nyoka unashituka, lakini siku zote usipoziba ufa unajenga ukuta. Na kwa hakika kukosea kuna kwa mara moja tu, ukikosea mara mbili inakuwa sio makosa tena. Na kwa kuhakikisha kwamba makosa yafanyiki tena kwa mara nyingine, serikali imehakikisha kwamba masoko haya mawili yanawekwa mfumo wa kuhakikisha ya kwamba kunadhibitiwa ajali za moto. Ni mfumo wa zima moto, mfumo ambao utahakikisha kwamba pale tu kunapokuwa na ongezeko la joto kupita kiasi kulingana na vile ambavyo mitambo itakuwa imesetiwa, basi kunakuwa na alama maalum ya kuonesha kwamba kuna kitu kinaendelea si sawa. Na kuna mabomba, kuna hii mifumo, kuna mabomba ambayo yana maji wakati wote. Mabomba yatatoa maji na kuhakikisha kwamba moto unazimwa. Huo ni mfumo mzuri kabisa ambao kwa hakika mfanyabiashara unaisikia habari hii wakati huu itakupa matumaini makubwa kuona kwamba hautotegemea tena kulia kwa sababu tu biashara yako imeathirika kwa kuungua na moto. Lakini pia kuna lifti, unafahamu ni ghorofa 8 hizi, kwa hiyo si rahisi mtu kuweza kupanda kwa kutumia ngazi. Wale ambao wanapenda kufanya mazoezi watafanya hivyo kwa sababu ngazi zipo. Lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao hatupendi kujichosha, zipo lifti. Unabofya tu unaingia kwenye lifti na unakwenda mpaka pale ambapo unakwenda kupata mahitaji yako. Biashara, wamachinga, wafanyabiashara wadogo wadogo wana vizimba ambao watafanya biashara zao. Wale wauza nyanya, vitunguu hawajasahaulika, kuna vizimba kwa ajili yao. Lakini wauza viatilifu na hata wafanyabiashara wengine wakubwa. Kwa nje kuna frame kubwa kabisa ambazo zinatoa nafasi kwa mabenki kuja kuweka benki zao hapa. Nimeambiwa kuna maeneo karibu matatu ya kuweka benki. Kwa hiyo benki mbalimbali zitakuwa hapa, lakini pia hata ATM za NMB zitakuwepo hapa kwa ajili ya watu kutoa fedha na mambo mengine mbalimbali kama hayo. Yapo maeneo maalum yametengwa kwa ajili ya huduma za kifedha kama vile kufanya miamala ya kutoa na kupokea fedha kupitia Tigo Pesa. Watakuwepo mawakala hapa wa Tigo Pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapoingia hapa, kama umepungukiwa na fedha yako na unataka kuitoa kwenye simu yako, unaingia kwa wakala, unatoa fedha na maisha mengine yanaweza kuendelea.
Na nikukumbushe tu ya kwamba ya ujenzi huu mpaka sasa umefikia asilimia 93, na kinachoendelea sasa kwenye hizo asilimia 7 zilizosalia kufikia 100 ni operation ndogo ndogo, ni mambo madogo madogo kama vile lifti, kufunga lifti na vitu vingine vichache vichache, final touch inapigwa, na hivi karibuni tutafahamisha kwamba asilimia 100 zimekamilika na tutashuhudia ujenzi ukifanyika na wafanyabiashara wataanza kuendelea na shughuli zao, na utaratibu maalum utatangazwa wa namna gani ambavyo wafanyabiashara watapata fursa ya kuja kupata maeneo yao hapa kwa ajili ya kufanyia biashara. Mkandarasi ambaye amehakikisha ujenzi huu unakamilika ni mkandarasi mzawa kabisa, anaitwa Estim Construction, lakini mkandarasi mshauri ambaye amehakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa hapa, ikiwemo pia kusimamia na kushauri, ni Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania NHC. Na hapa leo mwenyeji wetu ambaye ametupitisha kwenye maeneo mbalimbali akituonesha kila ambacho tunahitaji kukifahamu kutokea hapa ni injinia kutoka NHC anaitwa John Mtui. Kwa hakika tunamshukuru sana kwa sababu ametufahamisha vitu vingi tangu tunaingia kuanzia ghorofa ya kwanza mpaka ya mwisho, akituambia kila kitu ambacho kitakuwa kipo hapa, ikiwemo baadhi ya vitu ambavyo nimevipenda pia, kwa sababu kwenye ghorofa kadhaa kama vile floor ya 3, ya 4, ya 5 pale kuna eneo la wazi limewekwa, na kwa mujibu wa Mtui anasema hii ni kwa ajili ya kutoa hewa. Yaani ukiwa unafanya biashara usifanye biashara kwa stress na hasira, kama Lady Jaydee alivyoimba joto hasira za Dar es Salaam. Hata pale kunapokuwa na joto basi kuna eneo ambayo inapitisha hewa, lakini pia linatoa mwanga ili uendelee kufurahia huduma ukiwa hapa. Kingine kizuri ambacho nimekifurahia ukiwa hapa ni kwamba kuna milango mingi, yani sio tu mlango mmoja wote mnabanana. Kila njia ambayo utaitumia kuingilia soko hili la kimataifa hapa Kariakoo, kwa wale ambao wanafahamu Kariakoo, kuna mlango wake mkubwa wa kuingilia. Utokee kaskazini, utokee magharibi, utokee kusini, utokee mashariki, lazima utakutana na lango kubwa la wewe kuingia. Lakini kizuri nilichokipenda ni kwamba licha ya uwepo wa vizimba vya kupanga nyanya, biringanya na biashara nyingine kama hivyo, kadri unavyozidi kupanda kwenda kwenye floor nyingine, pembezoni kuna cherezo zimewekwa hivi ambazo zitakuwa zinapangwa biashara ndogo ndogo. Hii yote ni kuhakikisha kwamba, kwa mujibu wa engineer hapa, kuhakikisha kwamba hakuna mfanyabiashara anayeachwa. Hata kama mtaji wako ni wa shilingi 10,000 ama 20,000, una uwezo wa kuja hapa kufanya biashara. Lakini kingine pia kizuri ni kwamba najua utakuwa unajiuliza kuhusiana na moja kati ya changamoto ambayo watu wanakutana nayo kwenye masoko mbalimbali na maeneo mengine mbalimbali ya kutoa huduma ni walemavu. Walemavu wanakuwa wanakosa miundombinu ambayo inawasaidia wao kuweza kuzifikia huduma hizo. Kwenye soko hili la kimataifa la Kariakoo, hakika swala hilo limezingatiwa na miundombinu imewekwa rafiki kabisa ya kumwezesha mlemavu kuweza kupanda, hata kama anatumia zile wheelchairs anaweza kusukumwa vizuri kabisa na akapanda kuanzia floor ya kwanza mpaka ya mwisho bila shida. Ukarabati pamoja na ujenzi wa soko jipya kwa ujumla, vyote mpaka sasa vimegharimu takriban bilioni 28. Kwa hiyo hata zile ambazo Rais Samia nakumbuka inukuliwa akisema kwamba zimetengwa kama bilioni 32, 34, wala hazijafikia kiasi, bado hakijafikia, ni bilioni 28 tu mpaka sasa ambazo zimetumika kuhakikisha kwamba kila kitu hapa kinakuwa sawa. Na ujenzi huu ulianza tarehe 7 Januari mwaka 2022, miezi kadhaa tangu pale ajali ya moto ilipotokea, na unatarajia kukamilika hivi karibuni.
Hapa tulipo ni sakafu ya juu kabisa ya soko, mwisho kabisa, terrace floor, ambayo hii itakuwa maalum kwa ajili ya restaurant, vitu kama chakula, vinywaji na burudani nyingine zinazofanana na hizo.
Ndio mwisho kabisa hapa sasa, hizo ghorofa zetu 8 zile. Na hapa kutakuwa na kitu gani hapa? Tumefikia asilimia ngapi so far mradi na gharama kwa mujibu wa mkataba?
Kwa mujibu wa mkataba, mpaka sasa hivi soko letu liko 93% na gharama yake mpaka sasa hivi kwa upande wa mkandarasi ni bilioni 26.28, ikiwemo bilioni yapata kama bilioni 1.7 ya mkandarasi mshauri.
Okay.
Jumla inakuwa bilioni 28 mpaka sasa hivi. Kiujumla tunamshukuru Rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya ukarabati wa soko la zamani na ujenzi wa soko jipya, na vile vile kuliamini Shirika la Nyumba la Taifa kama mkandarasi mshauri na kuweza kuipa kazi kwa kusimamia ujenzi na ukarabati wa soko la Kariakoo, vile vile na kampuni zawa ya Estim Construction kama mkandarasi kwa kazi nzuri waliweza kuifanya mpaka kufikia kukamilisha ujenzi wa soko hili. Hili ni eneo maalum kwa ajili ya mabucha ambayo itakuwa na mabucha jumla 23 kwa ajili ya nyama na samaki vyote kwa pamoja.
Okay. Na vyote kwa pamoja.
Hili soko litakuwa limegawanywa katika maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano kuna eneo la mabucha huko, huko kuna eneo la biashara ndogo ndogo, then pia kuna eneo la biashara nyingine. Kwa mfano ikitokea labda moto umetokea upande mmoja wa mabuchani mfano, au kwenye biashara huku ukashindikana kudhibitika, basi hapa utakuwa na fire door.
Mfano wa buchani kwa mfano.
Kwa hiyo hautaweza kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Kule juu hauwezi kupitia kule juu.
Kwa kupitia juu huwezi. Kote kumezibi.
Kwa mlango maalum kwa ajili ya kudhibiti moto.
Ni mlango maalum kwa ajili ya kudhibiti moto. Tuna mifumo ya zimamoto kama unavyoona kwenye kila nafasi ya biashara.
Itakuwa na mfumo wake wa kujitegemea wa zimamoto. Ukitokea moto umetokea kwenye eneo hili, tayari inamwaga maji kwa ajili ya kuzimia moto.
Ndio ile namwaga maji. Kwa hiyo inakuwa kwa juu pale, kama hapo moto unamwaga maji haraka.
Mwaga maji haraka, moto unazima.
Na itakuwa ni automatic, unamwaga maji automatic au utakuwa na mtu anagusa hiyo?
Ni automatic, ni automatic. Tumwaga maji automatic.
Hiyo sasa.
Yeah, mfumo unaona kila mfanya biashara kwa nafasi yake.
Kwa mtu ana kijiwe chake hapa.
Anafunga.
Safi kabisa.
Hiki ni chumba kwa ajili ya vyoo, lakini vile vile kutakuwa na vyoo kwa ajili ya walemavu.
Okay. Okay.
Kama huu mlango hapa ni kwa ajili ya choo cha walemavu. Na tukawa tumefunga kwa ajili ya usalama.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka katika soko la kimataifa la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambako tulikuwa tunaangazia na kukuonesha kila ambacho kinajiri hapa wakati huu ambapo soko hili linakaribia kukamilika na kuzinduliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tayari kwa ajili ya kuanza kutumika. Mimi ni Bakari Chijumba.